Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Saad Ahmed Salim, katibu mkuu wa taasisi ya JAI makao makuu. Kuhusiana na suala zima la utaratibu wa namna gani tunazika, nadhani ingekuwa bora zaidi pia kufahamu tunaipataje hiyo fursa ya kuzika. Kwa hiyo hatukuanza tu kuzika, hapana, tulianza na mashauriano. Tulishauriana na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa katika kitengo hichi ambacho kipo chini ya Wizara ya Afya na kitu wanakiita kwenye hizi hospitali ta mortuary. Sasa ndani ya mortuary kinachotunzwa mle ni maiti za binadamu, si maiti za vinginevyo. Wakati sisi tukiendelea na shughuli zetu hizi za utoaji wa huduma mbalimbali kwa jamii na hasa ile jamii iliyotatizika, pia tukakutana na hicho kitu kwamba pia ziko maiti ambazo hazina ndugu, na utaratibu wa serikali, maiti kishabainika kwamba haina ndugu, kwa vile wao wanavyofahamu kwa taratibu zao, maiti hizi hupelekwa kwa watu wa city councils, wao ndio wanazika. Ama taratibu wanazozika wanafanyaje, hilo liko kwenye maeneo yao. Sisi kama taasisi tulizingatia mengi. Kwanza tulizingatia jina la taasisi yetu, Jamiiyatul Akhlaaqul Islamia. Ni taasisi inayoshughulika katika maisha yake ya kila siku kurejesha furaha na amani iliyopotea kwa watu. Kwa hiyo kubwa zaidi tunajenga namna gani tutamsaidia mtu kwenye lile tatizo lake, alafu kupitia lile tatizo yeye mwenyewe aone kwamba kweli upo msaada wa kibinadamu amepewa. Sasa wakati tunajaribu kujadili namna ya kuyaendea haya, ilikuwa ni baada ya kukaa vikao, kila mmoja kueleza. Serikali kwa upande wake ilitueleza na sisi kwa upande wetu tukawaeleza, lakini mwisho wa yote tukakubaliana kwamba ili tuwape maiti za Waislamu, kwa sababu hapo sisi ndio tulipoomba kupitia utaratibu wetu wa kidini, kwa sababu kuzika ni sehemu ya dini, ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo ikiwa ni ibada lazima ifuate zile taratibu zake za kiibada. Kwa hiyo kilichokuja pale ni kila mmoja kuchukua na kutosheka na maelezo ya mwingine. Sasa maelezo tuliopeana ambayo sisi rasmi ndio tuliona kuwa ndio ruhusa yetu kwamba mmeruhusiwa kuzika maiti za Waislamu isipokuwa angalieni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima kuwepo na muda wa kusubiri. Hicho ndio kitu cha kwanza, muda wa kusubiri kwamba maiti imegundulika leo au amefariki labda alikuwa pengine ndani ya wodi leo, sawa, maiti hii itakaa siku 14. Siku hizi 14 sisi hatugusi, bali bado itakuwa iko mikononi mwa serikali. Tukishamaliza siku 14 na hapajapatikana ndugu yoyote, taarifa yoyote, sawa, zinaingia siku 7 ambazo hizi sasa ni kwa upande wa taasisi. Siku hizi 7 na zile 14 ni 21. Lengo kuu, sawa, pangine muda huu tunaosubiri, inawezekana ndugu, jamaa, marafiki, majirani wanaotafuta miili ya ndugu zao inaweza ikawafikia. Na ndio kama unavyoona kwenye utaratibu, watu wakipotelewa na ndugu wanakwenda kwenye vituo hivyo vya kutunzia miili. Kwamba sasa hawa watu wanaotafuta ndio waliopewa hizi siku 21 kupitia sisi, kwamba na sisi hatugusi maiti mpaka tuhakikishe siku 21 zimekwisha, lakini siku 14 ndizo ambazo tumepewa na serikali. Siku 7 tumezitoa sisi kama taasisi, kwamba na siku kwa upande wetu tuongeze hizi siku 7 ili kama litatokea jambo la kutokueleweka basi tunaweza kujua nini cha kufanya katika muda huu. Hii ni sehemu ya kwanza katika eneo la kuendea kwenye kuzika, kwa maana lazima tupate ithibati inayotuhakikishia kwamba ni kweli hii maiti haina ndugu. Lakini eneo la pili ambalo pia ni muhimu kujua huyu ni maiti Muislamu au sio Muislamu. Ziko njia nyingi. Miongoni mwa njia kuu kuliko yoyote ile ni utambuzi kupitia kwenye kablasha zinazowapokea wagonjwa. Kwa maana wao wanapopokelewa, kama inatokea bahati amepokelewa na ana uwezo wa kujieleza, anaweza akasema kwamba mimi hiyo ni nani nani anatokea wapi. Lakini kuna zile unknowns ambazo hazisemi, kaokotwa hivyo labda kwenye accident yoyote ile, matokeo yake akachukuliwa hivyo, sio kusema, fika hospitali hivyo pia sio kusema, hatimaye mauti umemfikia. Maana yake hakuna lugha yoyote iliyozungumzika naye. Sasa viko vitu vya kimsingi vya kitaalamu, sawa, ni kumwangalia ana chochote kile katika kitu ambacho kinaweza kikamtambulisha.
Kwa upande wetu Waislamu kuna alama za ibada, sawa eh? Kuna pale mtu anavyosali, anavyorukuu, anavyofanya lile tendo zima la sala, ziko sehemu zinaathiriwa na ule. Na kwa hiyo akishafariki zile sehemu zinaonekana. Ndio maana Mungu anasema watajuana kwa alama zao. Kwa zile alama zinatoka kwa sababu tayari kuna ukosekanaji wa damu hai. Kitendo hicho na maana kila kitu kinajidhihirisha. Kwa hiyo wakati mwingine hapa pia panapatikana msaada wa kumtambua kupitia zile alama zake. Kwa mfano mtu anasali kwenye hili paji la uso pana alama zinatoka. Wakati mwingine kwenye kule kushika mikono pale chini kuna alama zinatoka, sawa eh? Wakati mwingine kwenye ule mkao wa tahiyatu hapa kwenye hichi kisigino cha nyuma kuna alama zinaonekana. Kwa hiyo ziko alama nyingi ambazo zinaonekana. Hii ni kutokana na zile athari zinazopatikana kutokana na ibada. Kama eneo hilo nalo halikupatikana, hakuna alama, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikasadikisha, tukijiridhisha kwamba huyu sio Muislamu, tukijiridhisha baada ya kufanya tafiti nyingi. Lakini niwapeni neno moja tu, Mungu ni fundi. Mungu ni fundi, anaweza akafahamika mtu tofauti na wewe unavyofikiria kwamba labda tutamtambua kwa jina tu ama tutamtambua kwa nini, lakini kuna alama ambazo wakati mwingine mpaka wewe unashangaa, sasa alama hii imekujaje hapa? Lakini ndio Mungu alivyotaka asipotezwe. Lakini yako mavazi, viko vitu mbalimbali viashiria, unaweza kuwa huyu bwana kwa alama hii huyu ni Muislamu. Kwa hiyo viko vitu vingi vinafanyika katika utambuzi. Hatuchukui tu papu ghafla madamu huyu mtu amekufa nenda kazike, hapana. Kuna muda wa kusubiria ndugu, kuna muda wa kuhakiki maiti, lakini pia kuna muda wa kufuatilia ile historia ya kufika kwake pale hospitali.